Hawa dada zetu, kuna jambo moja tu ukikuwakosea ni vaa. Kuvaa ndicho alichoumbiwa. Naweza kuwa na suruali moja au mbili, yeye anatakiwa na nguo za kutosha. Hizi sherehe hizi, sijui kesho kuna siku, kuna nini, kuna harusi, wanataka abadilishe, abadilishe. Akivaa ile ile hajisikii. Kwa hiyo msipoelewa, oho, hata hivyo nguo zao kwani za bei wapendwa? Sio za bei. Shilingi 45,000 ishamaliza kila kitu. 30 wakati mwingine umemaliza kila kitu. Kwani hivyo hivyo vitaanza kuleta na shida. Sisi ukipiga suti ni laki na. Yeye ungempa laki na, mbona anafanya vitu vingi tu? Na basi amwambie mke wako nakupenda. Na wewe ndio mpishi bora kuliko wote. Hakika mke wangu nimeferi tu, sijakutunza vile inapaswa nikutunze. Lakini kuna siku Mungu atanipa pesa tu. Akinipa pesa nikwambie nitakutunza vile ambavyo hujawazia. Mweleza sasa, mwanamke huamini maneno kuliko ungemfanyia vitendo vitendo. Mpe maneno alafu vitendo vifuate maneno. Mimi napenda watu wanaochapa, hata kama bado hajafanikiwa watafanikiwa. Sasa Mungu lazima kufanikishe, na una haki ya kumdai Bwana, uliahidi kunibariki kwa kazi ya mikono yangu, naomba unibariki. Hata dada nyumbani anasema, Mungu mpe baba, msaidie mume wangu, kwa sababu tayari ukishampa tumeshaokoka nyumba nzima. Hata kipiga magoti yanapigika, hata kiomba vinaombeka, kuliko hufanyi kazi wewe umekaa tu, huna mbele wala nyuma. Ndugu gani wewe? Wewe neno hili litakushinda vibaya sana. Hii message tunachapa kazi. Chapa kazi. Kama unataka kushinda kanisani, basi weka utaratibu. Siku za kanisa na siku za kuchapa kazi. Sio ni kanisani tu maombi tu maombi tu maombi tu. Tutakwambia uko nje na neno. Tutakwambia uko nje na neno. Na pia isiwe kazi tu kazi tu, Mungu hamna. Na hapo nasema unakosea. Kama we baba sio supplier, wewe ni tatizo. Tena tatizo kubwa. Ni ugonjwa kwenye hiyo familia. Kama mume wako sio mfanyakazi, huo ni ugonjwa. Unahitaji tuite tukufanyie maombi hapo nyumbani, hizo pepo tuzifukuze. Kwa sababu pepo la uvivu ni pepo la umaskini. Mvivu atakuwa maskini, Biblia imesema. Ongea na wanaume wenzako wakufundishe namna ya kupata kazi na vipato vyenye maana, alafu utaona unafanikiwa. Fursa ziko nyingi za kupata kipato, wapenzi. Fursa ziko nyingi nyingi, lakini yaonekana kuna blanketi fulani la ufukara limetukandamiza. Lakini nikwambie, hata kuwa mwenye uwezo wa kipesa ni maamuzi. Pata pesa sio ufunuo. Kupata pesa sio maombi. Kuna kanuni za kupata pesa. Na ili uheshimike, mfalme yeyote huwa ni tajiri. Na wewe si mfalme, lazima uwe tajiri. Tajiri kwa mke wako. Sisemei lazima uwe na sijui na vitu gani na vitu gani. Uwezo tu wa kumwezesha mke wako kupata kipato na watoto ndio tajiri tunaosemea. Njaa ni Ukristo. Kuwa fukara ni Ukristo. Hebu nikwambie, kuna pepo jingine linaitwa pepo la ufukara. Likikupata unakuwa mtu mwenye laumu. Mtu mwenye pepo la fukara waga hariziki na vitu hata kanisani. Wakigawa hata chakula anasema walininyima. Wakichagua mtu uongozi anasema mimi hawajanichagua, anachagua wenye pesa. Kumbe ni pepo la ufukara. Fanyeni biashara vizuri, kama hamwezi acheni. Usifanye kitu ambacho hufanyi vizuri. Kama ni kulima, lima vizuri. Kama nataka ufungue biashara fulani, pata elimu ya hiyo biashara, pata maarifa ya hiyo biashara, afu ifanye. Mnapaswa kwenye maamuzi unapofikiria kumpata dada fulani, sawa, hata ukaongea naye, hupaswi haraka haraka, muda huo huo uchumba, muda huo kuoa. Mmechunguzana saa ngapi? Mnachunguzana saa ngapi? Lazima uwe makini. Wazia huyo mtu inabidi awe wa muhimu sana, kwa sababu anatengeneza kizazi chako. Lazima uwe ni dada mwanamke wa kweli kweli kweli, Ambaye unamwaminia kukutunzia watoto wako, unamwaminia kukutunza wewe siku zote za maisha yako, na wewe pia, na yeye anakuchunguza kujua kwamba huyu ndiye atakuwa baba wa familia yangu, mfalme, na mimi nikiwa malkia. Yabidi wewe mwanaume mkweli mkweli, muwe na muda wa kuishi kwenye urafiki wa maamuzi. Na basi kitu cha kwanza ni maamuzi. Yabidi ufike mahali ndio mwanamke pekee umpendaye kuliko wote duniani, na ndiye mwanaume pekee umpendaye kuliko wote duniani. Mpate muda wa kuwa na urafiki kwa muda, afu uchunguze huyu mwanamke ni wa namna gani, huyu mwanaume ni wa namna gani. Tuchunguzane magonjwa na mambo yanayohusu damu. Wanandoa wanapaswa kupima afya zao mapema kabla ya nadhiri, kujua hali zao za kiafya zikoje. Sawa wapenzi? Unafanya haraka naweka nadhiri na kadhalika, kesho unakuta na majanga mama, na umeshajifunga, unafanyaje hiyo jibu? Wakati mwingine hujawahi kuwazia kwenye familia yako kupata mtoto zeruzeru. Ulioa hiyo familia yenye albinism na wewe hukuwa na wazo hilo, inakuweje hapo mbele? Kwenye hiyo familia wanazaaga vilema, hana mguu mmoja vizuri, hana mkono vizuri, ni ukoo uko hivyo, na wewe hukutarajia hivyo. Baada ya mke wako kuletea kitu cha namna hiyo, unastahimilije hilo jambo? Yabidi uwe haya mambo uliyaona na unayajua, ili kama hata ukiamua ulishaamua kuyabeba. Unamuoa unakuta na maambukizi ya VVU, na wewe hukuwa na wazo hilo, na umeshamuoa tayari. Hamkuchunguzana, hamkupima. Unastahimilije hiyo jambo? Upendo wote pururu, afu unakufa moyo, afu unaweza kufa kabla wakati wako, kwa sababu hamkuchunguzana. Napaswa mchunguzane kabisa, hata ujiridhishe. Hata unapoingia unaingia na miguu miwili na macho mawili angavu, unajua kwa nini unaingia. Hata kama na VVU umeamua kuingia, unaingia unajua. Tunaweza kuwa tunalaumiana kwa nini hakuna mtoto, hakuna mtoto. Damu na damu vishashindana. Nyewe mnalaumiana, tunakulaumiana. Tumeumbwa hivi, damu zina mwingiliano. Wengine wakioana, mmoja na mdhuru mwingine kiafya, unakonda na unakula na una hela na kila, lakini unakonda na baki hivi. Nini? Damu ya mwenzako ilisha kushinda. Mungu ndiye alishaumba hivyo kwamba kuna namna ya mwingiliano wa damu ya watu hao. Huwa vipimo hospitali huwa vinaonyesha kama kuna kasoro, atakwambia nyinyi hamwezi kuoana kwa sababu aina fulani ya damu na damu fulani huwa haviingiliani. Lakini hayo hatuyajui, sisi tunaoanaga tu. Kesho unapata hiyo, inakuwa jaribu kwako kwa sababu hukufanya nini? Maamuzi vizuri.